Rafiki yangu, leo ninataka nikuupe onyo kuhusu watu wanaoitwa wachunguzaji. Kuna watu ambao wanakufuata, na usije ukasahau ya kwamba miongoni mwa wale wanaokufuata, wanaokushangilia, kati yao kuna watu ambao kazi yao tu ni kukuchunguza. Na wanakuchunguza ili wasikie kile ambacho utakisema na waone kile ambacho utakifanya, ili wapate sababu ya kukushtaki, sababu ya kukuangusha. Hata Yesu Kristo mwenyewe kabla ya kukamatwa na kushtakiwa, watu walimchunguza. Napenda sana huu mstari kwenye Biblia, kwenye kitabu cha Luka sura yake ya 6 na mstari wa 7. Biblia inasema, na waandishi na Mafarisayo walikuwa wakimvizia ili waone kwamba ataponya siku ya Sabato, kusudi wapate neno la kumshtakia. Usifikiri ya kwamba watu wanapokupigia makofi wanakushangilia ndio wewe umekuwa best, wewe ni mzuri sana. Hapana, wengine wanakupigia makofi ili tu uendelee kuzama kwenye mabaya ambayo unayafanya, ujisahau, ushindwe hata kujicontrol, ufikiri ya kwamba wewe umekuwa mzuri sana na uanguke kwenye shimo. Kwa hiyo usisahau ya kwamba umezungukwa na watazamaji, umezungukwa na watu ambao wanakuchunguza. Wakati unakuwa na followers nyingi kwenye mitandao ya kijamii, usije ukafikiri kwamba wewe ndo mzuri sana, wanakupenda sana, ndo wanakufuatilia sana. Wale kazi yao wengi sana, kazi yao tu ni kuangalia mabaya, kukukosoa tu. Na wengi ambao wanakupenda, wanakupenda kimya kimya. Wengine hata hawataweka comment, wengine hata hawataweka like, lakini wanakupenda, wanakuombea, wanakusapoti na wanakutakia mambo mazuri sana. Kwa hiyo rafiki yangu, nikuambie tu ya kwamba kuwa wewe, usitake kujifeki, usitake kujibadilisha ili tu kuonekana, ili tu uone watu wakupende. Yaani uwe original, usijifeki kabisa katika maisha yako. Baki wewe, fanya kile ambacho Roho Mtakatifu anakuambia ukifanye, hata kama watu watakiona tofauti, watakiona kibaya, lakini kuwa wewe, sababu wachunguzaji kazi yao ni kutafuta tu mabaya katikati ya mazuri mengi unayoyafanya. Mungu akubariki sana, usije ukajisahau kuna wachunguzaji